Hizi harakati zimegharimu maisha ya watu, hizi harakati zimesababisha mambo mazito sana. Niliwahi kukwambia siku moja kwamba mimi na dada yangu ambaye yuko Mbeya mjini, yeye ni CEO wa kampuni yetu, na bahati nzuri mzee wetu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa hapa Mbeya mjini. Mimi ilinilazimu kugombea udiwani kupitia kata ya Sisimba, na yalikuwa ni maamuzi magumu, hususan kwa sababu ya hali tulionayo Mbeya ya kibiashara na historia ya Mbeya mjini. Na nilifika sehemu ambayo sijawahi kukutana mtihani mzito baina ya kubeba harakati za chama za ukombozi na kuisikiliza familia ambayo iko tayari kulinda mali. Niliamua kusimama katika haki. Ilikuwa ni wakati mgumu, nilipitia mazingira magumu sana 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 sana. Kwa hiyo mtu yoyote anayecheza na hizi harakati huwa namuona kuwa adui, lakini hizi harakati watu hawaelewi, wanafikiri sisi tumekuja juzi kwenye hiki chama. Hiki chama sisi tumekijenga toka tukiwa vijana wadogo sana vyuo vikuu, ziligharimu maisha yetu. Shangazi, nilikuwa namwangalia Lumola juzi, mimi ndio maana nilikuwa nashindwa kukinzana na Lumola. Lumola anamuunga mkono mwenyekiti, mimi namuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini mkikumbuka jinsi tulivyokijenga hiki chama, tulikuwa tunapewa hela za sabuni kwa ajili ya kwenda kusoma chuo. Tulikuwa chuo pale Misti, kipindi hicho inaitwa MTC. Mnachukua hela za sabuni na mikate mmepewa za kwenda kula shule chuoni, mnachanga, mnakwenda kufungua ofisi ya chama ili chama kionekane kina nawili. Mnatengeneza uongozi, mikutano ya kila weekend kwa ajili ya kuhamasisha watu waingie katika chama. Miaka hiyo mnachanga hela zenu mlizopewa na wazazi kwa ajili ya masuala ya matumizi yenu binafsi. Kwa hiyo tumekitoa chama mbali sana. Mimi kwanza kabla sijaanza kuzungumza shangazi yaliyo magumu, kwa sababu mimi nimezoea kuzungumza yaliyo magumu na ninamuomba Mungu leo nisizungumze yaliyo magumu kwa sababu nyinyi mnazungumza yaliyo magumu. Mimi nimpongeze sana kaka Liberatus Mwang'ombe. This man, Mungu amjalie sana. Nakumbuka baada ya masuala ya maridhiano na Rais Samia kuingia madarakani, kulikuwa na sintofahamu kubwa sana. Akafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba ana rescue chama chetu. Ni mmoja wa watu ambao wanatakiwa wapewe pongezi kwa dhati kabisa, na naona hatumpi heshima anayostahili. Libe anastahili heshima kubwa sana, ni kaka yetu muungwana sana, hana makuu, anapokea ushauri wa mtu yoyote na ni mtu ambaye yuko humbled, ajisikii. Uongozi kwake si kitu cha kupandisha mabega, ni dhamana ambayo anatakiwa aache alama, na hilo analijua. Kaka Liberatus Mwang'ombe. Na nafikiri shangazi, nilikwambia wakati mmeanza kusifia sifia kutoa pongezi, nilikwambia shangazi, hapana, hatumtendei haki Liberatus, naomba tumpe appreciation anayostahili. Libe amefanya kazi kubwa sana bila kuchoka kwa muda mrefu sana, na ilifika sehemu kama hamjui kiongozi ambaye ni mwenyekiti mstaafu alipokuwa anawazungumzia diaspora na kikundi cha wahuni wanaotaka kufanya mapinduzi katika chama, alikuwa akimlenga moja kwa moja Liberatus, wala alikuwa hazungumzii mtu mwingine. Lakini kaka kupoteza moyo wala kuvunjika moyo, aliendelea kusimama imara sana. Kwa hiyo mimi kaka Libe, una maua yangu. Mimi huwa sitaki kumnyima mtu haki yake brother. Wengine wanaweza wakapuuza jitihada za watu wengine, lakini mimi binafsi I appreciate. Naona huko hapo chini, tathamini mchango wako hata uwe kwa kiwango gani. Hata ikitokea watu wote Tanzania wanapuuza mchango wa mpambanaji yeyote, hatutakuwa tayari sisi kukaa kimya. Huyu brother ka play part kubwa sana. Wengine wamekuja. Unajua moja ya tools ya mgombea ambaye alikuwa madarakani, aliamini atatukwamisha kifedha. Libe ya kulala usiku na mchana kuhakikisha kwamba hatukwami kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya muda. Tumefanya program nyingi, ametuhamasisha sana. Kwa hiyo brother, mimi kwangu ni saluti kubwa sana. Congratulations, we are together. Tuendelee kupambania principles na hatutabaki nyuma. Tukiwa na watu kama hawa tutafika mbali sana. Hilo la kwanza nitaka nimpe maua yake. La pili, shangazi, mimi nafikiri lengo kubwa lilikuwa ni kuondoa hawa vibaka, lakini pia lengo kubwa lilikuwa ni kutaka mabadiliko kwa kumuondoa mwenyekiti ambaye tumekuwa tukimshinikiza kwa muda mrefu na kuhakikisha kwamba utawala wake au uongozi wake kwetu tumeuona hauna tija. Sasa tumemuondoa, katoka madarakani kupitia sanduku la kura, kupitia mambo kadha wa kadha, na tulijitahidi kucheza kadri tuwezavyo kulazimisha mazingira ya uchaguzi uwe uhuru na wa haki, na yeye aliamini katika nguvu ya pesa, sio nguvu ya watu, nguvu ya umma. Kwa hiyo binafsi nafikiri tumeshamuondoa madarakani, tumemwajibisha baada ya kukataa kuwajibika mwenyewe kisiasa na kuwajibika kwa heshima, tukaamua kumuondoa kwa sanduku la kura na kwa kumshinikiza. Kwa kama kaamua tumemstaafisha, let us tuseme rest in peace, apumzike kwa amani huko aliko, tuendelee na mapambano.
Nisikilize vizuri shangazi, nafikiri inaweza isieleweke. Nasema hivi, lengo letu kubwa ni kuwa ni kuondoa watu ambao tunahisi wanatumiwa na mfumo au tuna ushahidi wa kutumiwa na mfumo. Tuweke mtu sahihi ambaye tunaamini atatutoa hapa tulipo. Tumwache apumzike huko aliko na dhambi zake na thawabu zake zikamtafune huko aliko. Tudili na vitu vya msingi ambavyo vitatupeleka mbele, tukapambanie mabadiliko ya taifa letu, tukawapambanie wakina Soka. Shangazi, mwenyekiti kashapoteza madaraka. Soka tunaye? Hatunaye. Tunampataje? Beni Saanane tunaye? Hatunaye. Tunampataje? Tunapataje maiti yake? Tunapataje mwili wake ukiwa hai? Ukombozi wa nchi yetu, sheria kandamizi, utekaji, ripoti za kina Kibao na wengine wengi waliopotea tunazo. Waliofanya matukio haya wanawajibika. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati sasa tujikite, tuachane na habari za Mbowe, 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 tushamwajibisha. Na nafikiri mnajua mimi nilikuwa nampiga sana misumari. Mimi nimesema maridhiano yamefika kikomo. Mbowe anakwenda na maridhiano yake, anakwenda na Samia wake. Tunaanza sasa kufika sehemu. Kikubwa ni kukirudisha chama hiki katika misingi, taasisi hii katika misingi. Shangazi, tumerescue, wewe unajua. Mimi nashangaa sana shangazi, wewe kuitwa unataka kufanya mapinduzi kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wewe unajisikia vibaya vipi? Yaani tunajisikiaje vibaya sisi dhamira na nia yetu kuwa safi, kutaka kuya rescue mazingira ya harakati za ukombozi katika taifa letu, kuitwa majina mabaya tunajisikiaje? Yaani tunajisikia vibaya kwa nini? Na watu ambao ni wapumbavu, hawaamini katika misingi ya demokrasia, watu ambao wamejigeuza kuwa madalali wa watawala, wanafanya siasa kanjanja kanjanja, ujanja ujanja, za kutumia matatizo yetu kama miradi ya wao kujenga mahoteli, kujenga mahekalu, wakitumia umasikini wetu kama fimbo kutuchapia kutokuwa na madaraka. Kwa katika mazingira hayo, mimi niwasisitize, sisi tutakuwa ndio wapumbavu zaidi kuenda kujadili watu ambao tumeisha washughulikia na kuwalazimisha kuwajibika au kuwawajibisha.
Kwani wote wamewajibika?
Kwanza tutakuwa tunawafanya wawe wanazungumzika kila muda.
Abdul Karim, Abdul Karim, kwani hao mbona wataja ni mtu mmoja?
Naam, naam.
Si ni genge hilo lipo hapo?
Tunatoa wote shangazi, ndio maana ya kurudisha chama katika misingi. Yaani hapa wataondoka wote. Tumesikia wengine wameanza kutoka kwenye vyombo vya habari, wote wanataka tufukuzwe wanachama, wengine walikuwa wana wabunge wa viti maalum wanakula hela za viti maalum. Simuona huyu.
Ndio nakuambiaje Abdul Karim, hatujamaliza kazi.
Naam.
Yaani wewe hiyo unaosema haijaisha mpaka tuone chama kiko salama, kama tu we can support. Sisi ambao hatuna chama tunatafuta chama ya kusupport. Kwa hiyo lazima si tuseme hatuko comfortable kama atakuwepo fulani fulani fulani. Umenielewa? Lakini ndugu yangu, hatujasema kwa mabaya.
Sawa.
Sisi tunasema very specific, hatusemi tu hivi hivi, yani sio kwamba sijui nini. Sisi tunasema hawa na hawa wameshajidhihirisha, kama wataendelea kuwepo, sisi tuna support vipi wakati sisi nia yetu ni kwamba tupate katiba mpya? Sasa katiba mpya mtafika na watu ambao usiku wanaenda kupokea pesa za Abduli.
Shangazi, shangazi.
Mimi nakusikia, endelea.
Sikika. Naomba kitu kimoja, sisi jukwaa letu limejipambanua na nafikiri mimi nakubaliana na wewe kwa hicho unachokisema na 100% ndio dhamira yangu. Nafikiri tunatakiwa nilikuwa nataka na leo nilikuwa nataka nizungumzie swala hatari kuliko yote. Yaani leo sikutaka nimetaka tu niliweke sawa hilo, lakini I accept it. Moja ya vitu ambavyo wenzetu wamejipanga, labda watu wamezungumza hapa awali kwamba kitu kikubwa ambacho wenzetu wamejipanga sasa hivi sio kwamba wameshinda kidemokrasia, tumeshinda kidemokrasia tu peke yake, pia nguvu ya umma ndio imelazimisha sisi tushinde. Na nafikiri ulimuona mwenyekiti ambaye ameapishwa Alikuwa anaweka condition za kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na wa haki, na wenzetu walihakikisha kwamba wanashinda, na ndio maana wakaweka yale mazingira, walihakikisha nguvu ya pesa inatumika. Sasa hivi kuna hilba, kuna hulka, kuna hila na mazingira fulani fulani yanatengenezwa ili kuhakikisha kwamba hafanyi kazi. Nataka tudili na hayo mambo. Moja ya vitu ambavyo mimi sasa nataka nilishauri jukwaa, kama tulivyoanza kutaja majina, kwa sababu kuna wale wanaofahamika na kuna wale ambao hawafahamiki, lakini kupitia uchaguzi wa chama tumeweza kugundua watu gani sio sahihi na watu gani ambao wanaonekana wanaunga mkono huu uhuni unaoendelea wa chama kuingiliwa na dola. Tuwe na timu ambayo tutaweka majina yao, tutengeneze timu ambayo itatengeneza, itaainisha majina yao bila kumuonea mtu, ili tumsaidie mwenyekiti. Hili ni swala muhimu sana, kwa sababu tumeshaangusha mbuyu kule juu, na ule mbuyu haukuondoka kwa kupenda, una ukwamishaji. Nilikuwa nasoma shangazi, mimi mmoja ya watu ambao unanielewa, niko smart sana. Nilikuwa nasoma kitu kimoja kuhusiana na dogo mmoja anaitwa Mchome. Huyu Mchome ni kijana mmoja mpumbavu sana. Samahani sana kwa kutumia maneno haya. Huyu tukiwa Nairobi aliwahi kutuita sisi waaini, mimi nikiwa mimi Deus Death Soka, tukiwa na Freddy, tukiwa na Hilda Newton. Tulikuwa tunakutana na mdau mmoja alitupenda sisi katika movement zetu, akataka kuonana na sisi, wakapigiana simu na wakina Martin. Wakasema hao jamaa wanataka kumpindua mwenyekiti. Yule jamaa alitukimbia tukiwa Arusha pale. Kwa hiyo sio kwamba sielewi wahuni wako kiasi gani. Sielewi ujinga wa hawa wapumbavu. Leo ameandika kitu kimoja. Mwenyekiti gani aliyeshindwa kulipa milioni 50 ambaye masaa yameongezeka? Yaani wameshaanza attacking kwa mwenyekiti ambaye ameapishwa. Hawa ni genge la wahuni, wataendelea. Na sisi tunajua kazi tulionayo ni kubwa sana kuliko unavyofikiria shangazi. Hoja yangu ni kwamba tujikite kumsaidia mwenyekiti. Tujikite kumsaidia huyu bwana ambaye ameshika haya madaraka, asikwamishwe na mifumo ya wahuni wachache ambao watatumia. Tunajua yule bwana hatatumia hatatoka front yeye. Yeye tushamkata mikono na mabega, atatumia wahuni wake. Na shangazi, mimi unanielewa, niko straightforward. Tutapambana nao, tumekabiliana nao kwa muda mrefu sana shangazi. Mimi am not here, mimi nikwambia shangazi, kwanza nikwambie hivi. Mimi uchaguzi wa kanda ya Nyasa ulivyotokea, ulivyoanza kufanyika na uhuru uliokuwa unafanyika, nilikwambia shangazi, mimi sitagombea uongozi wote kanda ya Nyasa. Lakini cha pili nikakwambia kwa kuendelea na mifumo hii ya uchaguzi ambaye tunaona chama kimeingia kwenye maridhiano ya kihuni yasiyobadilisha sheria, kanuni na taratibu za kiuchaguzi na taratibu za utawala wa sheria na utawala bora, mimi sitagombea udiwani kata ya Sisimba. Nilikwambia hilo kitu na sikutia nia kwenye uongozi wa Nyasa, na ninategemea pia uchaguzi huu kama kutakuwa hakuna reform yoyote ya sheria za uchaguzi, mimi sitagombea. Kwamba sio kwamba nisipogombea hata kuwepo mdiwani mwingine, lakini nafsi yangu itakuwa huru kuto kuingia kwenye mifumo ambayo ni mifumo dhalimu. Sasa shangazi, labda nimalizie kitu kimoja. Mimi nimpongeze mwenyekiti aliyemaliza muda wake. Nampongeza kwa dhati kabisa. Huyu bwana, kwa watu ambao hawajafanya naye kazi, sisi tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Tunaelewa mazuri mengi aliyoyafanya na pia tunaelewa maovu mengi aliyoyafanya. Kilichobakia ni wakati wake wa kulipa gharama. Nilikuwahi kukwambia shangazi, ngoja nimalizie katika hili. Wakati naingia katika maridhiano, mimi ndo nilikuwa naongea space. Nilikuwa mtu wa kwanza kumshambulia mwenyekiti ambaye aliona kuna umuhimu mkubwa sana. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuto kuonana na watu waliokuwa wanampelekea uji magereza, chakula magereza. Akaona mtu wa muhimu kuonana naye ni Samia. Na alipokwenda, alipotoka kwa Samia akasema hivi, tunakwenda kwenye maridhiano ya kitaifa. Nikahoji, hili taifa limeumizwa kwa kiwango kikubwa, havijaumizwa vyama vya siasa, zimeumizwa asasi za kiraia, wakina Maria wako nje ya nchi, watu wafanyabiashara wameumizwa, wanahabari wameumizwa. Haya maridhiano consensus yake ya mtu mmoja kuingia Ikulu na kuja kudai maridhiano inatoka wapi? Uhalali wake uko wapi? Nilizungumza haya maneno na unalijua hilo shangazi, na nikaweka rekodi sahihi. Nikasema nachotaka kukisindilia sasa hapa, nikasema kwa sababu maridhiano haya yalifanyika kihuni na yakawa hayajafuata misingi, na duniani ukweli una sifa tatu. Nikakwambia shangazi, sifa ya kwanza, ukweli huwa haukubariki, ukweli huwa unauma, na ukweli hudhihiri.
Na ukweli ukidhihiri huwa ni fedhea kwa mtu muhongo. Leo tunazungumzia mwenyekiti ambaye amedhalilika kiasi kwamba amekuwa frustrated kwa yale mambo aliyoyafanya. Kwa hiyo amelipa gharama zake na ataendelea kulipa gharama za watu wengine ambao wameendelea kuumizwa chini ya utawala wake. Lakini hata mema aliyokuwa nayo tutayahifadhi. Kwa mimi shangazi, nisisitize, tusidili na watu. Ajenda yetu kubwa ni kubadilisha mifumo ya nchi yetu, mifumo ya taasisi zetu zinazopigania haki na usawa na demokrasia. Na haya yote yatawezekana kwa kupigania katiba mpya, katiba itakayokwenda kusimika mifumo imara, mifumo itakayoongozwa kwa mujibu wa sheria, weledi na taratibu, na sio hisia za mtu mmoja. Kwa hiyo shangazi, our focus iwe katiba mpya. Our focus iwe katiba mpya kama ni dawa na mwarobaini wa matatizo na changamoto tulizonazo katika taifa letu. Katiba itakayelinda uhai wa watu wetu. Lakini pia tusiwaache wasaliti, tuwakabili kutokana na usaliti wao. Wala tusisite shangazi, hatutamwacha msaliti salama, hatutamwacha mnafiki salama, hatutamwacha mtu asiye na msimamo salama. Hatutawaacha watu. Kuna dada yangu mmoja hapa alikuwa anauliza, alikuwa anaongea, akawa anazungumzia kuhusiana na Catherine Ruge. Catherine Ruge karibu uchaguzi wa Nyasa kupitia Majoki. Kigaila karibu uchaguzi mbalimbali, kaumiza watu wengi. We know it. Hawa watu waingie kwenye record kabisa kabisa shangazi. Kuna mwenyekiti wa kanda ya Nyasa ambaye amepokonya uchaguzi safari hii kwa rushwa kubwa sana, pesa zinatoka CCM. Haya mambo lazima yakae katika record na tuwashughulikie hawa watu kwa matendo yao. Hawawezi kuwa wachuuzi wa demokrasia, wachuuzi wa haki za watu. Hawawezi kuwa wachuuzi. Yaani tunapoteza watu wanakufa kwa sababu ya harakati hizi, watu wanajitoa kwa ajili ya harakati hizi, watu wamekuwa masikini kwa ajili ya harakati hizi, kuna wengine wananeemeka. Hatuwezi kukubali hali ya namna hiyo. Kwa hiyo shangazi, our focus iwe katiba mpya, our focus tukamstrength mwenyekiti ambaye yuko madarakani, ambaye tunamwamini, hatuna mashaka naye, tunamshauri, anashaurika, tuhakikishe tunampa uimara ili aweze kusimamia na kupambana na hawa mahafidhina madhulumati ambao hawako tayari kufuata taratibu na sheria, wako tayari kuua, wako tayari kufunga, wako tayari kuweka watu magereza ili wao waendelee kuwa madarakani. Hakuna namna nyingine. Mshenzi tumkabili kishenzi. Hakuhitajiki ustaarabu chini ya mshenzi. Shangazi, mimi nisisitize, our focus ni katiba mpya, katiba mpya, katiba ya wananchi. Period. Asante sana shangazi.